Kwa hiyo pengine Yanga wamechungulia wakaona la, kama wanaamini wakiwapa fursa mashabiki wao waingie bure, maana yake watawapa uhakika wachezaji wao kupata support ya mchezaji wa 12. Kwenye mpira wa miguu ukisikia mchezaji wa 12 Tuntu, maana yake ni mashabiki.
Ndio. Mm. Ndio.
Mashabiki wakiwa 60,000 uwanjani wanahanikiza, wanawapa support akina Dube, wanawapa support akina Dumbia, kina Dickson Job, kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Djigui Diarra. Lakini wakati huo huo wakiwakatisha tamaa kwa kuwazomea kina Uchizi Vunga wa Silver Strikers, akina Lamek McDonald, akina George Chikoka golikipa, akina Levinson Kamanga.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Maana yake ukiwavuruga washindwe kutekeleza mpango kazi wa kocha wao. Hapa nazungumzia sasa Edson Kadenge Mwafulirwa.
Mm.
Wakicheza chini ya tofauti na maelekezo ya kocha wao, wakivurugwa na mashabiki 60,000 plus ambao kwao timu za Malawi sio mazoea kwenye kikosi chao, kwenye timu yao kucheza kwenye uwanja ambao mashabiki wako 60,000 plus, sio mazoea.
Mm. Maanake hiyo ni faida kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans.
Inaweza, yes, ndo faida mchezaji wa 12 ambaye pengine atasaidia sasa mipango kazi ya kocha Patrick Mabedi na wenzake kuipa Yanga ushindi, ambao ikipata ushindi na utaka wa walau kuanzia tofauti ya mabao mawili ikienda makundi ndio inaenda kupiga zile hela za bilioni 1 milioni 724 na laki 8 ambayo matokeo yake wanaona itafidia kile ambacho watakipoteza kwa watu kuingia bure.
Mm.
Sisi tunaelewana vizuri, inawezekana hizi ndio hesabu.
Hakika.